Chombo kilichoharibika anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye. Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda Yesu. Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani mwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anafinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye.
Umbali tumetoka na mahali tumefika.
Hatimaye kuna raha. Hey. Walimu wako smart. Hey. Hey. Hapo mbele amedansi leo. Hey. Right. Wekeni nguvu ya KCSE sasa. KCSE, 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 KCSE. Haya. Kapitani nakuona nyumbani jamani, eh. Msaleti mrefu kwa wote kama mimi nakuona. Amos mwenyewe na mchungaji wetu akiwa hapa. Ehe. Walimu itabidi muone laini yenu hapa. Mimi naona mtakuja hapa. Nyinyi piteni tu hapa walimu. Good. Sawa. Walimu mtapiga yenu hapa. Mr. Collins anasema mambo kwa sawa.
Sawa, watu wote wasonge huko.
Hata Kituo yeye amekuwa askofu hapa. Ehe. Twende, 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 twende. Usikwame, eh. Ona hiyo laini ya walimu unawametameta. Hey. Madam Bibi, wewe ama si wewe? Zamani raha. Na hata wengine hamdansi. Mnakaa tu hata mtu acheki. Wewe shida yako ni nini? Wewe. Hey. Upate raha. Haya. Haya, nataka tupange sasa. Tupange. Kama mko tayari? Mko tayari? Haya, twende namna hii. Twende hivi, twende hivi. Twende. Haya.
Hapo twende. Hapo. Yes. Haya, weka tumarch sasa. Twende. Twende. March, march, march. Kamati hapo.
Ndio.
Mimi tabaki pale pale.
Siambia watu wa kamera watoke katikati.
Pole pole tu, mwalimu. Mwalimu, pole pole tu.
Nyinyi hamdance.
Warefu wasiruke sana, wanashinda wale wafupi. Kikuyu hapo sawa. Madam Lilian. Yesu ni Max. Yeah. Mr. Caleb Hosea. Mr. Caleb. Mr. Samuel mwenyewe yuko pale. Hapo yuko. Anawakilishwa. Andrew wako wapi? Andrew wewe. Hiyo group ya alumni siwaona hapa mbele. Tunawakosea, si ndio kitu? Tunawakosea.
Maridadi School, the place we have to be. Our motto says, committed to excellence. We'll never live for nothing but the glory of success. We live in unity, we live in harmony, shining in blue, the sky is our limit. Together as one, we focus on our vision to be recognized as the school of top performers. We never live for nothing but the glory of success. God bless Maridadi, you the pillar we dwell. Together we shall prosper. God bless us.
Bwana
Jiambie kwamba this is my year, my time. This is my time, my year. Again. Yes. Tuwapigia makofi. Basi ili tuweze kuomba, nataka murudie nyuma yangu naposoma wa Philippians chapter 4 verse 13. Nataka kila mmoja ainue mikono zake mbili zote hivi. Inua tu juu vizuri. Funga vidole zako kama ngumi mbili. Na ninapotamka tu neno moja, you unfold one finger mpaka tumalize, sawa? Are you ready? Kwa hivyo Philippians chapter 4 verse 13 says, I, tunarudia nyuma yangu, I can do everything through him who gives me strength. May unfold all the 10 fingers, the 10 words. Nataka turudie vizuri, because that is a sign of surrender, and we are going to write your exam using those fingers, and they matter so much, so that as you surrender, anything that your fingers touched in a wrong way, you are going to repent and you are going to pray for it. So can we do it again the last time as we open the prayer? I can do everything through him who gives me strength. Those are 10 words. That are 10 fingers. So nataka muteremke tu mikono zikiwa hivyo, go down on your knees as you pray for them. Hiyo wimbo inaweza endelea kwa nusu dakika kidogo tunapoprepare. Wazazi mnaweza simama juu, muinue mikono juu ya watoto wenu. Just be upstanding if you can. If you can't, ni sawa. Labda mwili, maumbile ama ugonjwa unaweza kuketi. But kama unaweza simama kama mzazi, just raise your hand towards your daughter, your son, and utter a word. Tamka tu kitu, kumbuka mtoto wako, so that you don't lose that which you have worked for, but may God reward you fully through the efforts of these learners here.
Let the fire of the Lord come down.
Wachungaji wenye tuko hapa, you can come over just to raise your hands upon them as I do the
Jesus. Let the fire of the Lord come down. We need your fire. Let the fire.
Okay, shall we pray?
Hey.
Father God, we come before your throne of mercy this hour, Lord. These children you gave us as gifts, O Lord. That we embrace them in thanksgiving
Say, let the anointing of the Lord come down in Jesus' name.
such a wonderful gift you have given us. So we celebrate them and we honor you for that gift. Thank you. So as parents, teachers, as adults, O Lord, we want to change the pattern of these learners.
Let the anointing of the Lord come down. Let the anointing
That these as adhere to what we want to commit them to you, O Lord.
to prepare the way for our Father to come and feed us, to come and feed us, feed us more, feed us more.
These learners have been in school in the primary section for 8 years and now for 4 years, O Lord.
So we will
Let us not
say, let the fire, let the
And we want to receive good reward as your learners children. That they are going to be watchful of their character, they are going to be watchful of what they do, they are going to be watchful of their behavior.
in Jesus' Sing it again.
And Lord, they are going to be careful on their study habits, O Lord. That when they sit down, their mind will be focused on that which matters so much. That they are going to wear blinkers, that they will not be able to see sideways, O Lord. That nothing is going to sidetrack them, O Lord. But they are going to be keen on the details, O Lord. This is their year. This is their time, O Lord. That you want you to remember them. We want to ask the higher heavens, O Lord, that you may they have, O Lord. So, Lord, we want to pray that even when the teachers get into their classrooms to guide them, O Lord, cause these learners to be attentive to them, O Lord. Their parents, Committed so much to them, O Lord. Some of them have sold a piece of land or an animal at home to keep them in school, O Lord. Let that sacrifice not go in vain, but let it come in many ways, O Lord, as a blessing to them. So, Lord, as all the stakeholders of this school, the learners, the teachers, the parents, the church, the community, and the ministry, we want to submit before you that may you bless the work of their hands, O Lord.
No other God. I have no,
They have said, acting the verse of the Bible, that they can do everything through you who gives them the strength, O Lord, and surrender before you.
for you have done for me.
And you said that whoever kneels before you, you can stand before anybody, O Lord. They have knelt down as a sign, O Lord, that is salvation before you.
You will do.
So let your will be done. Thank God because as a school, Lord, because this school is founded and grounded on your word.
Jesus, you have done, you
And we want to see that whoever comes out of this place is also competent in academics, but also his character or her character is also
will do, you can do.
So we want them to strike an equilibrium between what is in their head and heart.
I have no other God but you.
And they come out of this place wholesome people ready to be fit in the society, O Lord. Thank God because you hear prayers.
I have no other God but you.
And this is our prayer in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
For you have done what no man has done, and you will do what no man can do. I have no other God. I have no other. Oh, for you have done for me. That's why I know you will do what no man can do.
I may not know what you are going through today. The sorrow, the hardship, the pain. But though the mountains crumble and the oceans rage, and war against my soul the devil may wage, though the tempest has turned my smile upside down, and my life like a river of sorrow in which I drown, yet will I stand, unshaken for as long as it lasts.
Hallelujah.
Faithful is he that promised, and it shall come to pass. If God be for us, then who can stand against the God who spoke all the earth into form? He said, let there be light, let it be bright, let there be day, let there be night. Out of the sound of his voice, birds, fish, and trees did come. The mountains, they melt like wax. The hills skip like young cows at the sound of the voice of the God that we serve. Our help in ages past, our hope for years to come.
Hallelujah.
Besides thee, O Lord, we have no other God.
I have no other,
No other God but you,
no other God but you. For you have done for me what no man has done. You will do.
Can do, Lord, can do, Lord, can do. Only you. You are God alone.
Kama iko mbili, kanisa mbili, kila mtu akae hapo.
Bado 30 seconds. Tafadhali tumalize, tumalize.
Yote hiyo muziki tuimba.
Hakuna nafasi ya wimbo mbili. Mbona kama hiyo ya goodbye ilikuwa mtafuta ya goodbye mlikuwa mna sawa. So mkiitwa watataja masomo, sawa, unaweza amua uimbe hiyo ya goodbye. Eh? Watu ni wengi, jika kuna ya solo artist. Utaona.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Siku ya kiti chako kihukumu na haki. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Huo upinde wa mvua umeweka mbele yako Bwana, iwe ni alama ya kukumbuka rehema. Uliyemuahidi Nuhu, hutamwangamiza tena mwanadamu, yeye ni mnyama, hautamwangamiza. Damu ya ng'ombe,
damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi, damu ya kondoo na njiwa.
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa ataingia ndani a inspect.
Ili Mungu wapate nguvu ya kuweza kukutumikia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen. Bariki, bariki
Baba. Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
Bariki, bariki Baba.
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
Bariki, bariki Baba.
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
Bariki, bariki Baba.
Bariki, bariki, bariki.
Weka hii ni ya walimu na Mrs. Cow.
Combination sound. Bana batatu sujende. Kano kabaye nyukira. Kila ino note kaseberesya. Kandolile mwene wa lugano. Basale banje sujende.
Songa nyuma.
Yeah. Anaitwa Ambassador Mika Wanyenje. Omwana omukiyabita. Ewawe. Akishika sana unaweka nduru wewe. Hey. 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 Waliunia moshe. Jamani unia moshe. Naomba unia moshe. Naomba unia moshe. Ikishika sana. Jamani ikishika sana. Papa ikibamba sana. Kwa kweli ikibamba sana. Dadi zikikushika sana. Zikikunaisi sana. Mambo imechemuka. Kwa kweli mambo imechemuka. Kama umekubali. Kwa kweli kama umekubali. Raha tupate wote. Amuka tucheze wote. Bulayi bunjira. Mwana wa mayi bulayi bunjira. Bulayi bunjira. Ese mwana wa mayi bulayi bunjira. Inyoka zokhineho. Mwana wa mayi inyoka zokhineho. Kumutambo kwa magale. Mwana wa mayi inyoka zokhineho. Chitabu cha magale. Ewakhe umbewe inyoka zokhineho.
Ya
Sibala syalumile.
wasichanganyike kule university, watuletee degree moja kama ni wasichana, sio mbili.
Mwana wa papa inyoka zokhineho. Bulwale bwa magale.
Wavulana watie bidii pia na wabebe jina la Maridadi juu juu kabisa.
Mwana wa mayi inyoka zokhineho. Lifwa lya magale. Nosimewe inyoka zokhineho.
Congratulations. Can we clap for them once again?
Ebebi uniamushe. Edabi uniamushe.
Asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, tunasema asante kwa wakati mkuu kama huu ambao umetupatia Yesu mwana wa Mungu. Namna ulivyoongoza wapendwa hawa na ukawapa ushindi kiwango hiki, Baba, tunataka kukushukuru. Tuomba e Mfalme kuwa sasa wanaenda katika ngazi nyingine. Mungu wa amani, ukawafanikishe, ukawape amani, ukawakinge na mabaya yote kule waendako katika vyuo vikuu. Waongoze Baba, na hata Mungu ukaende na kila mmoja katika hatua zake.
Waongoze pia wazazi, ufungue njia na milango ya kifedha, maana kweli wanahitaji na wewe ndiye mpaji wa kweli. Uwasaidie Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Asante.
Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Baharisha Israeli, uliwavusha,
kawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo,
ikiwa umependezwa.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu
wa vyote.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.